Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Ndugu zangu, nimekuwa na somo hili tukitazama suala zima la ubatizo. Nilikueleza jinsi ambavyo hili suala la ubatizo ambalo ni muhimu sana lilivyoleta mgawanyiko mkubwa katikati ya jamii ya Wakristo. Na nilikueleza kwamba wako watu ambao walibatizwa labda wakiwa wadogo, baadaye wakakutana na mafundisho kadha wa kadha, wakaaminishwa kuwa hawakubatizwa sawasawa. Wengine wakahama hata makanisa yao bila kuelewa vizuri, na wameenda kubatizwa tena na tena na tena, wakiamini kwamba labda ndio njia sahihi kutokana na walivyofundishwa. Nilishawahi kusoma kitabu cha Funguka katika Mabatizo cha Mwalimu Benjamin Lolabuka, na kule ndani ameeleza kisa cha mtu ambaye alibatizwa zaidi ya mara 8 9. Anabatizwa tu, anabatizwa tu, sijui anatafuta nini. Wako watu leo hii wamekuwa wakizunguka makanisa na makanisa wakibatizwa tu, wakibatizwa tu. Sasa nilikuambia kwamba somo hili ni refu na sitaweza kumaliza lote, ila nitajitahidi sana kupitia maeneo mawili muhimu: umri wa kubatizwa ambao umeleta changamoto kubwa, lakini pia namna ya kubatizwa, kiasi cha maji, wapi na kadhalika. Hayo mambo hayo. Sasa katika sehemu ile ya kwanza na ya pili nilikuletea hoja wanazoleta wale ambao wanakataza ubatizo wa watoto. Nilichambua moja baada ya nyingine na nilikueleza ni kwa nini hoja hizo hazina uzito wa kutosha kuzuia ubatizo wa watoto, kubatiza watoto. Sasa ninaomba kama hujatazama video hizo, sehemu ya kwanza na ya pili, ninaomba ukatazame ili tuweze kufuatana vema na kuelewa kwa urahisi tunakoelekea. Nimeona watu wakitazama tu sehemu ya kwanza wakiraise maswali ambayo yamejibiwa na sehemu ya pili. Inawezekana bado hawajatazama sehemu ya pili. Kwa hiyo ninakuomba tazama sehemu zote. Na hii ni sehemu ya tatu leo hii. Sasa baada ya kuzichambua hoja za kukataza ubatizo wa watoto wachanga na kuona udhaifu wake, kwamba kwa nini sio nzito za kutosha kuzuia kubatiza watoto wachanga au watoto wadogo. Sasa leo nataka nikuletee sababu tano katika sehemu ya tatu, nikuletee sababu tano za kukubali ubatizo wa watoto wadogo. 4 za kibibilia na sababu moja itakuwa ni ya kihistoria. Sasa hoja ya kwanza ni hii kwamba ni ukweli kwamba matukio yote ya kuwaingiza watu kwenye agano na Mungu katika Biblia huwa hayawatengi watoto. Naomba nirudie hii hoja ya kwanza hiyo, kwamba ni ukweli kwamba matukio ya kuwaingiza watu kwenye agano na Mungu katika maandiko matakatifu hayawatengi watoto, hayawatengi watoto. Na hapa ninataka nizingatie hasa matukio mawili muhimu kutoka kwenye Agano la Kale. Jambo la kwanza ni lile agano kati ya Mungu na Ibrahim kwa tohara. Hili tunalipata katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 14. Ukisoma pale utagundua kitu kikubwa sana. Sasa katika somo hili Mungu anafanya agano na Ibrahim na anamwambia ili kulithibitisha agano hilo, Mungu anampa Ibrahim alama za agano kwamba kila mtoto wa kiume umri wa siku 8 atatahiriwa. Sasa kumbuka, hili ni agano ambalo Mungu anafanya na Ibrahim, lakini agano hilo linaenda kuhusisha mpaka watoto. Anasema watoto wa kiume wa miaka 8 watatahiriwa. Hiyo ni kama sehemu au alama ya hili agano ninalofanya na wewe Ibrahim. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5 na wa 6 utaona kabisa kwamba chanzo cha agano hili ni Mungu kumchagua Ibrahim na Ibrahim kumwamini Mungu. Huo ndio msingi wa agano la Mungu na Ibrahim, ambalo hata Paulo baadaye mwenyewe anasisitiza msingi huu anapowaandikia Wagalatia kwenye ile sura ya 3 mstari wa 6 kwamba Ibrahim alimwamini Mungu na Mungu alimhesabia haki kuwa mwenye haki. Sasa ninachotaka uone hapa ndio hicho kwamba Kwamba ingawa imani ni ya Ibrahim, tunaelewana hapo? Ingawa imani ni ya Ibrahim, nyumba yote ya Ibrahim pamoja na uzao wake, wakubwa kwa wadogo, wanaingia katika agano. Naomba tuone hilo. Bila kujali umri wao, wanaingia katika agano. Ibrahim alibeba watoto wake na nyumba nzima. Hakusema ninyi bado ni watoto, bado bakini kwanza mpaka mtakapokuwa na umri mkubwa wa kutosha, muone kama mtataka kuingia katika baraka hizi za agano. Hapana, hakusema hivyo. Na Mungu alimwambia Ibrahim kwamba kama ishara ya agano langu mimi na wewe, basi kila mtoto wako wa kiume atafanyiwa tohara. Kwa nini watoto hawa waingizwe kama agano ni la Mungu na Ibrahim peke yake? Kwa hiyo sasa, kama tohara ilivyo ni alama ya kuingizwa katika agano la Mungu na Ibrahim, vivyo hivyo ubatizo ni alama ya kuingizwa katika agano jipya la Mungu na kanisa lake. Na ndio maana katika ubatizo kuna ahadi tunakiri za kumkataa shetani na mambo yake, hata kwa ajili ya watoto wako, sio kwa ajili yako tu. Sasa ninajua wapo watu ambao wanaweza kupinga kuhusisha tohara na ubatizo. Lakini kabla hujapinga, kumbuka Paulo alipokuwa anawaandikia Wakolosai, anaonekana kusema wazi kwamba ubatizo ni kama tohara ya Wakristo. Anapoandikia Wakolosai kwenye ule waraka wake kwa Wakolosai sura ya pili, mstari wa 11 na wa 12, anasema wazi Paulo pale kwamba katika yeye mmetairiwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Anaeleza wazi wazi. Sasa Wakristo kwa njia ya ubatizo wametahiriwa kwa kuuvua mwili wa nyama na kuvaa utu mpya. Sasa kumbuka agano hili, kumbuka agano hili haliwatengi watoto. Naomba tufahamu hilo. Haliwatengi watoto, mtu asije kukudanganya. Haliwatengi watoto. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza niliyotaka tuiangalie, mfano wa kwanza. Sehemu ya pili, mfano wa pili ni kule kukombolewa Misri na kuvuka bahari ya Shamu kwa wana wa Israeli. Unajua, kama vile wana wa Israeli walipotoka Misri na kuvuka bahari ya Shamu, kitendo kile kilikuwa kinawatenga kabisa kabisa na utumwa. Sasa sisi pia katika ubatizo tunauzika utu wa kale na kufufukia utu mpya. Ndivyo tunavyofundishwa na ndivyo Paulo anavyowafundisha watu katika waraka wake kwa Warumi. Ukisoma Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 11, Paulo anazungumza hilo. Na hata alipokuwa anawaandikia Wakorinto katika waraka wake ule wa kwanza kwenye ile sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, Paulo anaeleza kwa upande wake kwamba anahusisha moja kwa moja kuvuka bahari ya Shamu na ubatizo moja kwa moja. Anasema baba zetu wote walikuwa wote chini ya wingu, wote walipita katikati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Sasa wale wanaopinga ubatizo wa watoto, ninaomba niwaulize swali hili. Je, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri na kuvuka bahari ya Shamu, ambayo ni ishara ya ubatizo Paulo anavyotufundisha, je, waliwaacha watoto wao nyuma wakisubiri wawe na umri wa kutosha ndipo waamue kuvuka wenyewe bahari ya Shamu na kutoka kwenye utumwa? Je, waliwaacha? Walitoka nao Misri wote. Kwa hiyo ni vyema tukafahamu kwamba wana wa Israeli walipotoka Misri na kuvuka bahari ya Shamu hawakuwaacha watoto wao nyuma hadi wapate uwezo wa kuamua. Hawakuwaacha Misri. Badala yake tunachoona ni kwamba Farao alipokataa kuwaruhusu waende na watoto wao, alipotaka kuwaruhusu waende bila watoto wao, Musa na Haruni walikuwa wakali, wakakataa kata kata. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka Ile sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 11, Musa anamjibu Farao, anamwambia Bwana, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na mabinti zetu. Anasema hatuachi mtu hapa kwenye agano hili. Na Farao alipoona wamesimama hima, very serious, kuwa hawawaachi watoto wao, Farao akawaambia, basi Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Hawakuwaacha watoto wao eti mpaka wawe na umri mkubwa wa kutosha wao wenyewe kujiamulia wenyewe watoke utumwani ama la. Kwa nini? Kwa sababu walijua what is the best for their kids. Huenda wale wanaokataza ubatizo wa watoto hawajui what is the best for their kids. Mbona wakikataa kunywa dawa huwaachi mpaka waamue wenyewe, wakuwe watu wazima, waamue wenyewe kunywa dawa ndo wapone? Kwa nini wakiwa watoto wakikataa kunywa dawa unawakamata mdomo, unawabana, unawalazimisha mpaka wanywe dawa? Kwa nini? Waache basi wawe watoto, wawe watu wazima, waamue wenyewe kunywa dawa au la. Sasa kumbuka hili siku zote, wewe unayepinga watoto kuingizwa kwenye agano na Mungu kwa ubatizo, kumbuka sawasawa na Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 31, Mungu anataka wokovu kwa ajili yako na kwa ajili ya nyumba yako pia. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 31 unaona yule askari alipowauliza Paulo na Sila kwamba jamani, nifanye nini nipate kuokoka? Wakamjibu, Bwana, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Mwamini Bwana Yesu. Na maandiko yanasema yule askari akawachukua saa ile ile akabatizwa pamoja na wote waliokuwa nyumbani kwake. Sasa na wote waliokuwa nyumbani kwake maana yake nini? Bila shaka pamoja na watoto wake. Bila shaka kulikuwa na watoto, huenda alikuwa na watoto hata wadogo sana. Hakusema wabatizwe tu wenye umri mkubwa. Maandiko yanasema akabatizwa pamoja na wote waliokuwa pamoja nyumbani kwake. Kumbuka ni yeye amekutana na encounter hii na muujiza huu, lakini anataka mpaka na watoto wake na nyumba yake yote. Kwa nini? Kwa sababu anajua what is the best for his family. Alijua what is the best for his family. Wala huoni mahali popote Paulo na Sila wakisema hapana jamani, tutabatiza tu wale wakubwa na hawa watoto ngoja kwanza wasubiri mpaka wakue. Hapana, hasemi mpaka waamue wenyewe. Yule askari aliamua watoto wake wabatizwe pia, wabatizwe pia. Kwa hiyo ndugu yangu, kumbuka hili daima, kumbuka hili siku zote. Mungu hataki uwaache watoto wako Misri. Vuka nao, vuka nao bahari ya Shamu kwa ubatizo. Hata kama hawaelewi, watakuja kuelewa baadaye na watakushukuru, watakushukuru sana. Kwani ndugu zangu, ni mambo mangapi wazazi wetu walitufanyia tukiwa wadogo, mambo mazuri, pamoja na kwamba tulikuwa hatuelewi, tulikuwa tunakataa labda, lakini leo hii tunawashukuru na tunawaona kwamba ni heroes. Tunawashukuru kwa sababu walitufanyia mambo haya. Ndugu zangu wapendwa, Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami katika sehemu ya nne itakayofuata nitakapokuletea hoja nyingine za kimaandiko za kuukubali ubatizo wa watoto. Naomba tena, nimeona watu wanasikiliza labda video hii tu, hawasikilizi za nyuma, wanapata shida kuelewa tulikotoka. Naomba sikiliza na sehemu ya kwanza na ya pili na ya tatu ili uweze kuelewa. Mungu Mwenyezi awabariki.